Unajua nilikuwa na wazo gani? Kwa sababu zile mali hatuzipati kwa raha, yaani vitu vinaenda hivi afu wenyewe kwa wenyewe tunagombana. Yaani ili mradi leo letu liwe moja, tuje tuzungumzie hapa kwa dada yangu ili zile mali tuzipate, kila mtu akafanya shughuli zake. Au ulikuwa unasemaje Msiji?
Ndiyo mjomba, mimi mwenyewe nishachoka sana na maisha pale nyumbani. Yani toka afe mamangu nateseka sana yani. Magari yenyewe sasa hivi siendeshi, kula kwa shida. Yaani mimi mwenyewe natamani hata mama atokee hapa sasa hivi, yani mimi ndo nitakuwa wa kwanza mjomba kumng'ang'ania mamangu kuondoka naye.
Mimi mwenyewe nimeshachoka haya maisha. Hata mamangu atokee hata sasa hivi tu niondoke naye moja kwa moja. Mimi nishachoka mjomba. Maisha gani haya sasa tunaishi?
Ni kweli kabisa mpango, kwa sababu inawezekana ukawa huko alipokuwepo dada yangu, labda ni pazuri, yeye anakulala, angekuja angetuchukua tukaondoka wote.
Huko
Yaani mimi natamani atokee sasa hivi mamangu mimi anichukue tu kama mimi nikaishi huko huko tu bwana.
Heri tu aje sisi tuondoke zetu, na sisi kwa pengine kuna raha zaidi huko.
sema kingine mjomba, unataka wewe bwana. Mjomba ujue mkubwa, ungesimamia vitu vile pale, sasa hivi sisi tungeishi kwa raha.
Ndio nimekuja kuwachukua hivi. Tulieni, nimekuja kuwachukua, twendeni. Twendeni jamani, mdogo wangu, wanangu.